Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9, anasema mwajua neema yake jinsi ilivyo. Yeye alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa matajiri. Maana yake kuna neema ya Mungu inahusika na eneo la uchumi. Sasa mwambie God of all grace, baptize me with all grace. Neema za kila aina, neema za kila namna. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10, angalia, anasema kila mmoja kwa kadri ya karama aliyopewa, anasema itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Maana yake there are different kinds of grace. Kuna aina mbalimbali za neema. Mwambie Mungu wa aina mbalimbali za neema, nipe aina zote za neema. Nahitaji neema. Hiyo ni prayer point ya kwanza. Ya pili, anasema aliyewaita kuingia katika utukufu. Mwambie Baba, peleka maisha yangu viwango vingine vya utukufu. Take my life into another dimension of glory. Bwana, peleka huduma yangu viwango vingine vya utukufu. Peleka uchumi wangu viwango vingine vya utukufu. Take my life into another dimension of your glory. Anasema kwenye kile kitabu cha Zekaria ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wake wa kwanza. Ile Hagai sura ya pili, Hagai sura ya pili ule mstari wa 9. Renda bakata mariba sotoria. Hagai sura ya pili ule mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu. There is the greater glory. Mwambie Bwana, peleka maisha yangu katika utukufu mkubwa. Take me into the greater glory. Katika utukufu mkubwa. Katika utukufu mkubwa. Lakini rudi pale kwenye Petro. Azopareketerebasanta. Marekadabasanta ramaya. Anasema mkisha kuteswa kwa muda kidogo. Jambo la tatu, prayer point ya tatu, e Bwana, komesha kila mateso kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, leo komesha kila mateso kwenye maisha yangu. Every kind of affliction, let it come to an end today. Kila aina ya mateso ifike mwisho leo. Kila aina ya mateso. Oh, kuna kitabu cha Zaburi anasema ubaya wao wabaya na ukome. Ubaya wa wabaya na ukome. Kitabu cha Zaburi Maliga Basanda. Kitabu cha Zaburi, oh, this is wonderful. Angalia Zaburi Rega Barabasanda. Zaburi 7 mstari wa 9. Anasema ubaya wao wasio haki na ukome. Kwa Kiingereza anasema oh, let the wickedness of the wicked come to an end. Kila ubaya kwenye magonjwa, kama magonjwa, ubaya kama majaribu, ubaya kama chochote, leo kifikie mwisho katika jina la Yesu. Uko tayari kuomba hayo mambo? Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Do you understand me? Aya, alafu turudi pale kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Uone tena prayer point nyingine pale. Anasema mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Ya. Bwana nitengeneze. Make me. Kwa Kiingereza kuanzia hapo kwenye kutengenezwa na prayer point zinazofuata, kwa Kiingereza kuna prayer point 4, kwa Kiswahili kuna prayer point 3. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili anasema atawatengeneza, that's number 1. Mungu nitengeneze. Namba 2, nithibitishe. Kuthibitisha maana yake nini? Mungu athibitisha kwamba wewe ni wa kwake na wewe ni mtumishi wake. Kama amekuita kwenye biashara, wewe ni wa kwake na amekutuma kwenye biashara, hujajituma. Mungu akuthibitisha kwa watu ya kwamba wewe ni mwanae. Kama hata Yesu alihitaji kuthibitisha. Biblia inasema mbingu zikamtangaza zikasema, huyu ni mwanangu. This is my beloved son in whom I am pleased. Well pleased. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Unahitaji Mungu akuthibitishe. Umeitwa kuwa mchungaji, unahitaji Mungu akuthibitishe. Umeitwa kuwa mwinjilisti, unahitaji Mungu akuthibitishe. Umeitwa kuwa nabii, unahitaji Mungu akuthibitishe. Umeitwa kuwa mwalimu, unahitaji Mungu akuthibitishe. Umeitwa kuwa mwabudu halisi, mtu ambaye ukianza kufanya ibada, watu na maelfu ya watu wanageuzwa na kupandiwa moyo wa ibada. You need God to establish you. Unahitaji Mungu akuthibitishe. Unahitaji Mungu akuthibitishe. Alafu angalia, anasema na kuwatia nguvu. Na kuwatia nguvu. Bwana nitengeneze. Make me. Make me. Niponde ponde. Nifinyange. Tulikuwa tunaomba haya maombi, usiombe kivivu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usiombe kivivu. Angalia, kwa Kiingereza anasema hivi, but the God of all grace who has called us unto his eternal glory by Christ Jesus. Anasema after that you have suffered a while. Anasema make you perfect. Maana yake kule kutengenezwa ni kukamilishwa. Mungu anakukamilisha. He is making you perfect.
God is perfecting you. Kuna kukamilishwa. Alafu angalia anasemaje? Anasema establish, maana yake Mungu anakuimarisha. Kwa hiyo kutengenezwa huku ni kwamba anakukamilisha na kukuestablish na kukuimarisha. Alafu angalia anasema strengthen, ndio ile kutiwa nguvu, and to settle you. And to settle you. Sasa nataka ukaombe. Nataka ukaombe. Nataka ukaombe. Mambo mangapi hayo tunakwenda kuomba? Tuna dakika kama 16 za kupush. Uombe kwa bidii. God of all grace, baptize me with every kind of grace. Mungu wa neema zote, nibatize kwa neema zote. Umeziona pale zile neema nimezitaja, eh? Umeziona zile neema nimezitaja? Mungu wa neema zote, nibatize kwa neema zote. Nimekwambia kuna neema ya kuepusha na mabaya, kuna neema ya kusaidia wakati wa mahitaji, kuna neema, kuna hadi neema inaitwa neema ya uzima. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 anazungumza kwa habari ya neema ya uzima. Sina muda wa kupitia tena, lakini nataka ukaombe. Twende tukamwombe Mungu haya mambo haraka haraka katika jina la Yesu. Pale ulipo unaweza ukafungua kinywa chako, anza kuomba, mwambie Bwana Mungu wa neema yote, nipe neema zote. Mungu wa neema yote, nipe neema zote. Mungu wa neema yote, nipe neema zote. Biblia inasema ametuneemesha. Mungu anaweza akakuneemesha. Anasema ametuneemesha. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 3, ametuneemesha katika huyo mpendwa ambaye anaitwa Yesu Kristo. Bwana nineemeshe. Rapakatabayata rekanda katana masanda ramakaparia makataya. Baba, nifanye kuwa wakili wa neema zako zote, nifanye kuwa wakili wa neema zako zote. Ramakatabaya yanda karamasata lekabarada bakaya manta lekapariata ramakata yabadia lekaparababa manda kana masata rakabarabasanda. God of all grace, nipe neema yote. Anasema Yesu alikuja akiwa amejaa neema, nijaze neema. Ramana makabayada, neema ni uwezesho wa kiungu. Rekebaria makata rabababasata yakadabaradaba. Neema ni uwezesho wa kiungu aliopata Mariamu akazaa bila mwanaume. Yamakarabayata. Neema ni uwezesho wa kiungu aliopata Nuhu akajenga safina. Shanda karabadaba. Una huduma, unahitaji neema. Yatabariakata rakadabasana maka. Baba, nibatize kwa neema zote. God of all grace, baptize me with all grace and every grace. Zakataka yakaparata yakananana makabababa ekatalabaraba. Niwe wakili wa neema ya miujiza na uponyaji, niwe wakili wa neema ya utume, ya tarabada, ya kufanya kazi hakupita wengine wote. Niwe wakili wa neema, wa roho ya neema na kuomba. Niwe wakili oramasanda baraba wa neema ya kusaidiwa wakati wa mahitaji. Niwe wakili ya katabaria masanda. Neema ina viwango. Yohana 1:16 anasema, na katika huyo Yesu tumepokea neema juu ya neema. Niongezee neema juu ya neema, niongezee neema juu ya neema. Rekadabakatabayata manda kaparadabasata rakatia barakato lekedebaradabasanda makana makarobosia rekasata yadabakadabadia legeberebedebede yantokai arenteketo makapaliakate rikantoparia. Neema inayoletwa kwa ajili ya kuzaa mambo makubwa, nibatize na hiyo neema, nipeleke viwango vingine vya neema ya kufanya mambo makubwa. Yataparabadaba yakandakana mama mandakarabababa, yaliyozidi umri wangu, yaliyozidi ufahamu wangu, yaliyozidi umri wangu, yaliyozidi elimu yangu, mambo ambayo Bwana watu wakiangalia watasema this is grace, hii ni neema.
Sio nguvu zake, sio uwezo wake, sio akili zake. Hii ni neema. Aratapakaya mandakaramasata lakabarabababa yakana mama sana. Ninyeshe mvua ya neema, mvua ya neema, ninyeshe mvua ya neema. Rama mama anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Hakuna neema inaweza ikawa imefunuliwa kwako, ila kuna nyingine hazijafunuliwa. Mwambie Baba, nifunulie neema, neema kwenye eneo la uchumi, nifunulie neema, neema kwenye eneo la ndoa, nifunulie neema ya mama maka ya dabarababa ya kana mama la karadabadabadabadaba. Haufaidiki na neema ambaye haijafunuliwa kwako. Ikanto pariaba rekeperiabaraba marekandokosa ya paranda katoria. Wala usichoke, wala usichoke. Ayakatapaya makadabasata rekatoriakata likadabadabadaba rakadababababa yakadababababa rakadababababa. Neema sanda bakarodobasa yantakarabababa. Neema kwenye eneo la kuongoza. Musa anamwambia Mungu Kutoka 33 mstari wa 12 na wa 13, anamwambia Mungu ya kwamba najua nimepata neema machoni pako. Hii ni neema ya kuongoza watu. Musa aliongoza millions of people, mamilioni ya watu hakutoka utumwani hakuingia kwenye nchi ya ahadi. Baba, nipe neema ya kuongoza mamilioni ya watu, mabilioni ya watu. Nipe neema ya kubadilisha maisha ya wengi. Nipe neema ya kaparadaba. Nimeona ni neema yako inayosaidia watu wafanye kazi kwa ajili ya ufalme wako. Nipe, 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 nipe. Satapa rakata yakato lakapa ratekete yakatapa. Kwenye ukoo wangu nipe neema, nipe neema, nipe neema. Hakupita wengine, niwainue wengine pia, niwasaidie wengine pia. Nipe neema. Hamia ombi la pili, umwambie Bwana apeleke maisha yako kwenye viwango vingine vya utukufu. Oh Lord, I take my life into another dimension of your glory. I take me to the greater glory that you promised in the end times. Ule utukufu mkubwa ulioahidi kwenye siku za mwisho, nipeleke nitembee kwenye huo, nipeleke nitembee kwenye huo. Yatakatata rakatapapapa rakatapayata. Kiwango chako cha kung'aa na kuangaza hakinaendana kiwango cha utukufu wa Mungu uliokuja kwenye maisha yako. Anasema inuka uangaze, nuru yako imekuja, kwa kuwa utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu ukiongezeka, mng'ao unaongezeka. Sana makarabada yatabarabasaya yakana makata. Yesu anamwambia baba yake, utukufu ulionipa. Kumbe hata huduma ya Yesu inang'aa kwa sababu ya utukufu. Ratapa, Baba, utukufu wako ule mkubwa uje juu yangu uniatamie, uje juu yangu unifunike. Isaya 58 ule mstari wa 8 anasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Zakapariabaka rekadabarababa. Baba, utukufu wako unifuate unilinde. Let your glory, utukufu wako unijulie Bwana, ili nuru yangu ing'ae zaidi. Zamana mama mama mama. Rakababababa yakanamarababa yatabarabababa randakayana masanda eparabakatayana yakanabarabababa. Mathayo 17 ule mstari wa 5, utukufu wa Bwana ulishuka kama wingu zito, na Yesu akiwa kwenye lile wingu, mavazi yakang'aa, uso ukabadilika.
Ni utukufu wa Bwana unaobadilisha maisha ya watu. Na ndio maana yule mke wa mtoto wa kuhani Eli aliposikia kwamba utukufu wa Bwana umechukuliwa, utukufu wa Bwana na sanduku la Bwana limeondoka, alianguka akafa na akazaa kwa uchungu, kwa sababu anajua maisha yanaendeshwa na viwango vya utukufu. Baba, nipeleke viwango vingine vya utukufu wako. Ramana makadabadaba, apeleka huduma yangu, apeleka maisha yangu, apeleka uchumi wangu. Yatapariakata rekatapariata. Usichoke, ni utukufu wa Bwana utakaoleta wafalme kwenye maisha yako. Ramana karabasanda. Baba, niatamie kwa utukufu wako, niatamie kwa utukufu wako, atamie huduma yangu kwa utukufu wako, liatamie kanisa lako na taifa lako kwa utukufu wako. Let your glory descend upon this church. Let your glory descend upon the nation Tanzania. Let your glory come upon me. Yataparia badaba yaramana makana masana yantamadabarada basata lekadabarada masana yanamakaya baraba marekadabasanama ekapalabaradaba yatapariakata rakadabakasaya yantaya yakaparia. Nibatize, nibatize Baba, utukufu wako uje juu yangu, utembee na mimi. Niliona utukufu wako ulidhihirika kwenye msiba wa Lazaro. He Baba, utukufu wako ulidhihirika kwenye harusi ya Kana, na mimi nahitaji utukufu wako udhihirike kwenye maisha yangu, kwenye kila hatua. Let your glory manifest, let your glory manifest into my life. Zamarapalabarada yakana marana masata yakabaramakata baraba yakata mama mama King of glory yarabadaba sanama yakababa baba. Shanda kataranama yantakarababa yamamama karabababos yatalabarada basaya kabaraba. Na kama kuna vitu vinapunguza utukufu ikiwemo dhambi, mwambie Bwana aviondoe. Huu ni muda wa kumwambia Bwana aviondoe, aviondoe, aviondoe. Zamarabakata. Nenda kwenye kile kipengele nilikwambia kwa habari ya mateso kukoma. Komesha mateso, komesha mateso, amrisha kwa jina la Yesu. Shana makarababa yanda karana masata lakarababa. Na umwambie Bwana akutengeneze, nitengeneze, make me, make me, mold me, nifinyange, nichonge, nitengeneze Baba, nitengeneze Baba, nitengeneze Baba, nitengeneze, nitengeneze. Hakuna namna nipo, lakini kuna namna unataka niwe. Nitengeneze, atengeneza moyo wangu uponde ponde tena, atengeneza, anitengeneze, niwe chombo kilichotengenezwa, niwe chombo kilichotengenezwa, nitengeneze, nitengeneze. Ya mama makara baba baba zetabaramana maka ranta baba baba baba. Baba nitengeneze. Sarabakai yarekata bariamaka reketepelia barabaraba. Hakuna namna unataka niwe Baba, nitengeneze. Ninarudi kwenye chumba chako cha mfinyanzi. Atengeneza hatima yangu, atengeneza sauti yangu, atengeneza moyo wangu, atengeneza mwenendo wangu, atengeneza akili yangu.
Mawazo yangu yatengeneze upya. Rababababababa yandakarababa masata. Kama ipo njia iletayo majuto iondoe. Jamaranda kapaya ekabaya taradaba. Atengeneza tena vipaumbele vyangu, vipangilie tena peke yako, vipangilie tena peke yako. Atengeneza kinywa changu na unipe ulimi wao wafundishwao, nitengeneze. Atengeneza tena mikono yangu uitumie kufanya miujiza. Atengeneza tena, nitengeneze niwe yule unayemtaka, nitengeneze niwe yule ambaye neno lako linamtaka, nitengeneze, nichonge, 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 nichonge. Radabakanda manaba yarabakata badaba. Umesema utanifanya kuwa chombo kipya, nifanye kuwa chombo kipya, hakikali, chenye meno, cha kupuria, nifanye kuwa chombo kipya. Kuna namna nimezoeleka, nifanye kuwa chombo kipya. Hakuna namna, ni kama bado niko kwenye jana, natakiwa kuiendea kesho. Nichonge. Yesu, Yesu Yesu, iranda barabarabaraba, nitie nguvu, nitie nguvu. Pale alisema nitengeneze, unitie nguvu. Rikabarabarabaraba, nitengeneze, unitie nguvu na unithibitishe, nithibitishe ya kwamba mimi ni mwanao, nithibitishe ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na unithibitishe ya kwamba mimi ni mwokozi kwenye kizazi changu. Yamana makarababa sata rekanda mama masanda radaba kozaliga balabarada masanda rekanda mana masakaparia. Katika jina la Yesu. Wakati ukiwa unanena kwa lugha, unaweza ukawa unarudi kwenye sehemu yako ya kukaa. Kantala marana masanda rabababa. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa wewe ina nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa kwako. Nainua mikono ninakuwa, maisha yote nina. Maombi kwa maneno, mwezi wetu pia wa kuomba. Lakini pia maombi mazuri ni maombi ambayo yanajengwa juu ya msingi fulani wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaanza series ambayo inasema nafasi ya ufahamu au maarifa kwa mwombaji. Nafasi ya ufahamu au kwenye mabano unaweza kuweka maarifa kwa mwombaji. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ni nini ambacho maarifa yanaweza kufanya kwa mwombaji au yanaweza kuongeza kwa mwombaji nafasi, au yanaweza kuongeza kwa mwombaji nafasi ya ufahamu na maarifa au maarifa kwa mwombaji. Nataka ujue mambo ya Mungu yanajengwa juu ya msingi wa maarifa. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 3, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 anasema, msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Haleluya. Okay, sawa. Hii iko sawa. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 anazungumza, anasema, msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Sema Bwana ni Mungu wa maarifa. Sema tena, Bwana ni Mungu wa maarifa. Unaona, anasema na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Bwana ni Mungu wa maarifa. Kwa Kiingereza anasema for the Lord is a God of knowledge. Maana yake kama unataka kuhusiana na Mungu kwa njia ya maombi, unapaswa kujua ya kwamba Mungu unayehusiana naye ni Mungu wa nini? Wa maarifa. Lakini namba 2, Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa. Maana yake ukitaka kukataa ufahamu au maarifa kama muombaji, unakuwa unamkataa Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maarifa na Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 11 ule mstari wa 2. Isaya 11 mstari wa 2 anasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Sikiliza huyo roho ya Bwana. Anasema roho ya hekima. Kwa hiyo kuna roho ya Bwana, na roho ya Bwana ni mjumuiko wa mambo saba. Ya kwanza ni hiyo roho ya Bwana, kama roho ya Bwana. Ya pili ni roho ya hekima. Ya tatu ni ufahamu. Ya nne ni roho ya shauri, na ya tano ni roho ya uweza. Ya sita ni roho ya maarifa, na ya saba ni roho ya kumcha Bwana. Ukiangalia vipengele karibu vinne kwenye hii hapa, kwenye hiki kipengele vinahusiana na maarifa na ufahamu, ikiwemo roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, na in fact hata roho ya kumcha Bwana. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maana yake roho ya kumcha Bwana ndio msingi ambao unapaswa ndio msingi ambao unampeleka mtu kwenye maarifa ya kiungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ni roho wa nini? Wa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia neno la Mungu ni maarifa ya kimungu, au neno ni neno la maarifa. Neno la Mungu ni neno la maarifa. Kingine unaweza kusema neno la Mungu ni neno la maarifa. Unajua kuna neno la maarifa kama neno la maarifa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule shandi kapariama, mstari ule wa 8, anasema mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kama apendavyo. Sasa hii neno la maarifa naliongelea hapa ni neno ambalo, hii neno la maarifa ni ile mtu anakuwa na uwezo wa kukamata mawimbi au mawazo au kujua nini kipo nyuma ya kitu fulani. Yaani unaweza kujua nini kipo nyuma ya kitu fulani. Na in fact uwezo huu unaletwa na Roho Mtakatifu, lakini pia uwezo huu unaweza kuletwa na neno la Mungu. Unasema mchungaji, inawezekanaje? Waibrania sura ya 4 mstari wa 12. Angalia hapa. Neno la maarifa ni ile unaona Yesu anamwambia mwanamke yule aliyekuwa pale kwenye kisima, anamwambia wewe una wanaume watano, umekuwa na watano na kuna mwingine umemwacha nyumbani. Yaani unaweza kujua chanzo cha tatizo la mtu au unaweza kujua mambo ambayo mtu mwingine hajakuambia. Na hekima, neno la hekima kazi yake ni kusaidia ujue afanyeje ili atoke hapo. Kwa hiyo hekima itakusaidia njia. Neno la maarifa litakusaidia kujua chanzo au mzizi wa tatizo. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu ni neno la maarifa, linaweza kukusaidia kama neno la maarifa kwenye kile karama za Roho. Waebrania 4:12 anasema Mungu ni hai tena lina nguvu. Anasema tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hiyo kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo ndio kitu kinafanya na ile karama ya neno la maarifa. Lakini kusema kwangu neno la Mungu neno la maarifa, maana yake ni kwamba neno la Mungu limebeba maarifa. Limebeba maarifa. Na maarifa haya sasa Ni maarifa ya kiungu. Divine knowledge au divine understanding. Ni maarifa ya kiungu au ufahamu wa kiungu. Umebebwa na neno la Mungu. Halo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kama Mungu ni Mungu wa maarifa, Mungu pia anaweza akampa mtu maarifa. Sio tu ni Mungu wa maarifa, lakini pia anaweza akampa mtu maarifa. Kitabu cha Kutoka 34. Shaliga baradai. Kutoka 34, Kutoka 31, sorry, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka mstari wa sita. Mpaka mstari wa sita. Angalia, anasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Mstari wa 3, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima. Kwa hiyo unaweza ukajazwa roho ya Mungu katika miujiza, ila hujajazwa katika hekima. Angalia vizuri. Unaweza ukawa umejaa roho, ila wewe umejaa kwenye upande wa miujiza. Lakini tukikupa nafasi ya kufundisha neno, huwezi kulifundisha neno kwa ufasaha. Unaweza kuwa umejaa roho ya Mungu katika utakatifu, wewe unaishi maisha matakatifu bila kustruggle. Ila kwenye eneo la roho ya uweza kufanya mambo makubwa kwa nguvu na uwezo wa Mungu huna, au hujajaa kwenye huo upande. Sasa anasema nimemjaza roho ya Mungu katika hekima. Kwa hiyo leo wewe unaweza ukaamua ujazwe katika eneo gani? Unaweza ukaamua ujazwe katika eneo gani? Ujazwe katika kumcha Bwana, ujazwe katika ufahamu, ujazwe katika uwezo, ujazwe katika hekima, ujazwe katika, unaamua ujazwe katika upande gani? Anasema katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Alafu angalia mstari wa 4, anasema ili abuni kazi za ustadi. Maana yake ni kwamba hata Mungu hakuamini kufanya kazi yake kama hajakujaza roho ya maarifa au kama hujajijaza roho ya maarifa. Ni wewe Mungu akujaze au wewe utafute na ujae maarifa. Anasema ili abuni kazi za ustadi na kuwa fundi wa dhahabu na wa shaba na kukata vito. Sasa mstari wa 6 anasema tena tazama, anasema tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima. Unaweza kuwa una moyo wa hekima ila hekima haijatiwa kwenye moyo wako. Unaona kitu kingine hapo cha ajabu? Anasema nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye hekima. Yaani kuwa na moyo wa hekima ni namba 1 na kuwa na hekima ni namba 2. Halo? Haleluya. Bwana asifiwe. Unanielewa sasa eh? Mungu anasema ametia hekima katika mioyo yao wote wenye moyo wa hekima. Moyo wa hekima ni chombo cha kubeba hekima yenyewe. Kwa hiyo ni mambo mawili. Mungu atie hekima kwenye moyo wa mtu asiyekuwa na moyo wa hekima, au atie hekima ndani ya mtu asiyekuwa na moyo wa hekima. Lakini pia unaweza kuwa na moyo wa hekima, maana yake ni moyo ambao uko tayari kupokea hekima lakini hauna hekima. Anasema akatia hekima katika mioyo ya wote wenye hekima ili wapate kufanya vyote ambavyo Mungu aliwaagiza. Aya, subiri nikuonyeshe tena andiko jingine kwamba Mungu pia anaweza akampa mtu hekima. Na sasa hapa nirudi sasa kwenye upande wa maombi. Hata maombi yanahitaji hekima. Yanahitaji hekima. Kitabu kile cha Danieli ile sura ya 10 mstari ule wa 12. Nianze mstari wa 11, wa 11 na wa 12 na wa 13. Shanda barabakai reka barabashanda rimanda rabashanda. Malaika alitumwa amtie Danieli akili. No, ni Danieli 9:22. Danieli 9:22. Nianze Danieli 9:21 22. Hii ndio imekaa vizuri zaidi. Danieli 9:21 22. Anasema hivi, nami nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo mwanzo, anasema akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, maanake majira kama haya, Anasema akaniagiza, akaongea na mimi akisema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufanyeje? Kufahamu. Nikupe akili upate kufahamu. Maana yake hata kiwango chako cha ufahamu kinaendana na kiwango cha akili ulizopewa. Lakini nataka uone, angalia, malaika anamwambia Danieli, nimekuja nikupe akili upate kufahamu. Sikiliza mstari wa 23. Anasema hivi, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Tafsiri yake ni kwamba moja ya kitu kila muombaji anahitaji ni akili, ni akili na ufahamu. Akili. Unahitaji akili. Unahitaji akili. Anasema nimekuja ili nikupe akili. Akili tunapewa na Mungu. Ayubu sura ile ya 32 mstari wa 8. Ayubu 32 mstari wa 8. Akili tunapewa na Mungu, watu wa Mungu, akili tunapewa na Mungu. Anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Akili mtu anapewa na Mungu. Ndio maana unaona mtoto anazaliwa, kuna akili ya kuzaliwa. Mtoto anazaliwa tu, hakuna anayemfundisha kunyonya ni hivi, ukisikia njaa fanya hivi, ukisogezewa nyonyo fanya hivi. Anakuwa anajua, ni Mungu ameitia ndani ya mtu. Maana yake kuna vitu vingine unaweza kuviendea, elimu yako haijawahi kukufundisha hivyo, ila Mungu akakupa akili ya kuweza kufanya mambo makubwa ya namna hiyo. Anawezaje mtumishi wa Mungu Nuhu kutengeneza safina ambayo kwa wakati wake hakuna mtu ambaye kutengeneza safina ya ukubwa huo, yenye uwezo ule, yenye viwango vile, ya kuweza kustahimili pressure kubwa ya gharika ya wakati ule? Ilihitaji akili. Mungu atie akili ndani ya Nuhu. Anasema na pumzi za Mwenyezi huwapa nini? Akili. Maana yake akili tunapewa na Mungu. Subiri nikupe tena andiko jingine. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Unahitaji kuomba akili kama mwombaji. Na leo nitakufundisha mambo ya kufahamu kama mwombaji ambaye atakusaidia kila unavyoomba uombe na upate matokeo kwenye maombi yako. Anasema Mungu akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana. Sio tu akili nyingi, wala sio tu akili, akili nyingi sana. Anasema na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Maana yake alimpa hekima kama mchanga ulioko pwani. Alimpa akili nyingi sana kama mchanga ulioko. Mchanga ulioko pwani hauwezi kuhesabu. Hauwezi kuhesabu. Moja ya kitu kazi Mungu alimpa Ibrahimu wakati Mungu anamuelezea ukubwa wa baraka aliyompa, alimwambia hesabu nyota za mbinguni. Basi ukiweza hesabu mavumbi, hesabu mavumbi au hesabu mchanga. Ni kitu ambacho huwezi ukahesabu mpaka ukamaliza. Huwezi. Huwezi. Huwezi, mtu wa Mungu. Angalia, anasema Mungu akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Na hekima hii na akili hii in fact ndio ilikuwa inamsaidia pia Suleiman kuomba kwa shabaha. Achana kwamba aliomba, achana kwamba aliomba hekima, kwa sababu inahitaji pia hekima kujua hauna hekima. Inahitaji akili kujua hauna akili. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameweka ndani ya Suleiman. Kwa sababu haiwezekani kwa haraka haraka kwa ombi ambalo Suleiman anaomba mpaka Mungu anashangaa. Mbona wenzako wanaombaga hivi? Wanaombaga maisha marefu, wanaombaga utajiri, wanaombaga uhai wa adui zako. Wewe imekuwaje unaomba hivi? Maana yake inahitaji hekima kuomba kwa namna ambayo Mungu atasema wewe umeomba, ulichokiomba mimi nitakupa na mengine hata ambayo hujaomba. Inahitaji hekima na akili. Subiri turudi pale kwenye Danieli 9 mstari wa 22. Malaika anamwambia Danieli, nimekuja nikupe ufahamu. Nimekuja nikupe akili ili upate kufahamu. Rudi tena Danieli sura ya 9 ule mstari wa 2. Danieli sura ya 9 mstari wa 2. Hapa nazungumza tu umuhimu wa maarifa na nitakuelezea sasa hatua kwa hatua mambo ya kufahamu kama mwombaji. Lakini twende kwanza nikupa msingi wa maandiko mengi. Danieli 9 mstari wa 2 anasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Kwa hiyo Danieli alikuwa na akili za aina ngapi? Mbili. Ya kwanza ni aliyokuwa anapewa na Mungu, na safari tunaona alipewa kupitia malaika, na ya pili ni aliyoipata kwa kuvisoma vitabu. Kwa hiyo kama muombaji unahitaji aina zote mbili za akili. Unahitaji akili ya kupewa na Mungu na unahitaji akili ya kuvisoma vitabu. Ya kuvisoma vitabu. Anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Ukisema kuvisoma maana yake ni sio kukisoma. Kuvisoma maana yake Danieli alikuwa anaishi maisha ya usomaji.
Alikuwa na continuous life of reading books. Anasoma vitabu kama maisha yake na anaishi kwa kusoma vitabu. Anasema kwa kuvisoma. Kwa hiyo wakati mwingine ukisoma kitabu kimoja ukaona bado, ongeza kingine, ongeza kingine, ongeza kingine, ongeza. Kuna siku itafika kwenye kusoma kwako kuna kitu utakiona katika jina la Yesu. Nasema kuna siku itafika kwenye kusoma kwako kuna baraka, kuna ufunuo, kuna siri, kuna ahadi utaiona katika jina la Yesu. So Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Kwa hiyo kuna ufahamu umejificha kwenye vitabu. Anasema nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Angalia, kusoma ya kuwa tu maisha ya Danieli ambaye alikuwa ni mwombaji. Kusoma pia alikuwa ni maisha ya Yesu ambaye pia alikuwa ni mwombaji. Angalia kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16. Luka sura ya 4 mstari wa 16. Kabla sijakueleza unapaswa kujua nini? Yaani kuonyeshe kila muombaji aliyekuwa na matokeo, he was a man of books. Alikuwa ni mtu wa vitabu. Alikuwa ni mtu wa maarifa. Alikuwa ni mtu wa kusoma. Luka 4:16 anasemaje? Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Maana yake kwenda hekaluni na kusimama asome ilikuwa ni desturi yake. Kwa hiyo Yesu alikuwa na desturi ya kusoma. Kusoma kwa Yesu kilikuwa ni desturi. He was reading books. Maana hata maombi ya Yesu alikuwa hayajengwi jengwi tu from hayatokei tokei tu hewani. Haya asukumwi na matatizo kwenda kuomba. Muombaji wa kiwango cha juu ni muombaji ambaye anasukumwa na ufunuo neno la Mungu kwenda kuomba, na sio ufunuo wa matatizo kwenda kuomba. Unapata ufunuo. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu. Alafu naona mstari wa 3, Danieli 9 mstari wa 3, anasema kwa sababu hiyo nikaamua kujitoa, nikajitia nia nianze kuomba na kumtafuta Bwana na kufunga. Kwa hiyo uombaji wa kiwango cha juu ambao Mungu anapendezwa nao ni uombaji wa mtu ambaye anasukumwa na kuendeshwa na ufunuo na sio na matatizo. You are drived by revelation. You are drived by knowledge. Anasema Yesu akafika kama ilivyokuwa desturi yake. Bwana Yesu nisaidie na mimi iwe desturi yangu kusoma na wewe iwe desturi yako kusoma katika jina la Yesu. Anasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Huwezi ukatafuta mahali palipoandikwa kama hukuwahi kuona mahali palipoandikwa. Lazima uone kwanza, alafu baadaye ndio urifaa. Hapa alichokuwa anakifanya ni kurifaa mahali ambapo aliwahi kusomaga, mahali ambapo, nisikilize mtu wa Mungu, kama Yesu alikisoma, yani ukichukua kitabu cha Isaya leo, unapaswa kujua hata Yesu alikuwa anakisomaga kitabu cha Isaya. Just imagine. Yesu alikuwa anakisomaga kitabu cha Isaya. Na katika kusoma aliiona Isaya 61 ambaye leo wewe unaisoma na unaichukulia kikawaida. Read books. Soma vitabu. Kama Yesu alisoma, na mimi nitasoma. Kama Yesu alisoma, nasema na wewe utasoma kwa jina la Yesu. Yesu alikuwa anapekua, anapita pita kwenye Malaki, anapekua, anapita pita, anapita pita kwenye Habakuki, anapekua, anapita pita kwenye Zaburi, anapekua, anapita pita. Na maana wakati mwingine Biblia inasema alikuwa anakaa, anasema labda anaambia wanafunzi wake, kwani amjui labda ilisemwa hivi na manabii au iliandikwa hivi au ilisemwa hivi. Alikuwa ni wa kusoma. Kwa hiyo leo ukishindwa kusoma kitabu cha Isaya tunakushangaa. Yesu aliweza kusoma mpaka afikie Isaya 61 aseme Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake alianza sura ya kwanza. Usije ukafikiri alianzia hapo katikati, alianzia sura ya kwanza kwa kuvisoma vitabu. Halo? Halo? Lakini kingine sasa nianze sasa moja kwa moja kwamba maombi ni jambo la maarifa na ufahamu. Hiyo ni kitu cha kwanza cha kuandika. Maombi ni jambo la maarifa na ufahamu. Maana yake tunahitaji kuwa na maarifa na ufahamu ndio tuweze kuomba vizuri na tuweze kuomba na kupata majibu. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza. Anasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, maana alipomaliza kuomba, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Tufundishe nini? Kusali. Tufundishe nini? Kusali. Kama ambavyo Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Maana wanafunzi wa Yohana walikuwa wanajua kuomba kwa sababu walifundishwa kuomba. Sasa kufundishwa kuomba kuna mambo mawili. Cha kwanza ni maarifa, maarifa, maarifa. Lazima ujae maarifa. Maarifa ya kwanza, nitaelezea maarifa ya kwanza ya tano. Ngoja turudi kwanza hapa. Anasema wakamwambia tufundishe sisi kusali. Maana yake huwezi ukasema ufundishwe kusali kama maombi sio kitu cha ufahamu na maarifa. Lakini subiri tena nikupe andiko jingine. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 18. Shanda mandarabaya. Oh, huyu ni Paulo anasema namshukuru Mungu kwa kuwa nanena kwa lugha zaidi yenu nyinyi nyote. Naomba mstari wa 15. Anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Mstari wa 15, imekuwaje basi nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Maana yake kuna wakati unapaswa kuomba kwa roho, na nitakuelezea kuomba kwa roho nini, lakini kuna wakati pia unapaswa kuomba kwa akili. Kuomba kwa roho maana yake nini? Ni kuomba chini ya maongozi na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni maana ya kwanza. Unaomba chini ya maongozi na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yake you are receiving inspiration from the Holy Spirit. Chini ya uvuvio na uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni Roho anakuwa amekuvuvia, lakini pia ndio anayekuongoza kuomba. Ndio anayekupeleka kwenye kuomba. Alafu cha pili, kuomba kwa Roho maana yake nini? Ni kuomba kwa kunena kwa lugha. You pray in unknown tongues. Unaomba kwa kunena kwa lugha. Huko pia ni kuomba kwa Roho. Ni kuomba kwa Roho. Unaomba kwa kunena kwa lugha. Kuomba kwa akili maana yake nini? Maana ya kwanza ni kuomba kwa ufahamu. Yaani unakuwa na ufahamu. Unaomba kwa ufahamu. Na ufahamu unatoka wapi? Unatoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ni kuomba kwa ufahamu wa neno la Mungu. You play from the place of understanding. Na huu ufahamu unatoka kwenye neno la Mungu. Anasema hiyo Wakorinto wa kwanza 14:15. Anasema tena imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Sasa andiko hili pia limejirudia kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23. Yohana sura ya 4 ule mstari wa 23. Garamashanda manda karabasoi japarila mandorobosai rikanda barabashande manta ribarabashando reramana mashandora dabayanana likarada mashaparadabosa. Anasema hivi, umefika hapo tusome kitabu cha, okay, nilikuwa natafuta version nyingine hapa. Aya, anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Sasa maombi ni sehemu mojawapo ya ibada. Kwa sababu wakati mwingine tunamwabudu Mungu kwa njia ya maombi. Tunamwabudu Mungu kwa njia ya kusifu. Tunamwabudu Mungu kwa njia ya kuimba. Tunamwabudu Mungu kwa njia ya maombi pia. Sasa angalia, anasema hao waabudu halisi, anasema hao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo tafsiri nyingine ya kumwabudu Mungu katika roho ni kwamba ni roho yako inahusika. Yaani unamwabudu Mungu kutokea kwenye roho yako. Roho yako inakuwa inahusika na hicho unachokifanya. Na ili roho yako ihusike lazima uwe umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kuanzia hapo roho yako bila sema unafanya kuwa kiumbe kipya. Maana yake roho mpya inafanyika ndani yako. Kwa hiyo ni kumwabudu Mungu pia wakati roho yako inahusika. Roho yako ambayo ndio wewe sasa. Lakini anasema katika roho na kweli. Hiyo kweli ni neno la Mungu. Anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka nini? Huru. Alafu baadaye anasema kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Maana yake ni ufahamu unaoletwa neno la Mungu.
Unapaswa kuomba kwa ufahamu au kwa akili. Maana yake ni kuomba ukiwa umejaa ufunuo wa neno la Mungu. Lakini pia kuomba kwa akili maana yake nini? Ni kuomba kwa ufunuo. You pray by revelation. Unaomba kwa ufunuo. Unaomba kwa ufunuo. Unaomba kwa ufunuo. Hiyo ni maana nyingine ya kuomba kwa akili. Unaomba kwa ufunuo. Yaani maombi yako hauombi tu hivi hivi, unaomba ukiwa unaendeshwa na ufunuo wa neno la Mungu. Alafu pia kuomba kwa akili maana yake nini? Ni kuomba ukiwa na hoja zenye nguvu. Ni unavyoenda mbele za Mungu ukiwa na hoja zenye nguvu, wewe unaomba kwa akili. Yaani hapo ni wewe na Mungu mmekaa mna reason. Mna reason. Ni kuomba ukiwa na hoja zenye nguvu. Shanta barabasha. Reka barabashataya. Rindarana mashanda rabababos. Likarana mashande rabayandabaya. Ora makanda barabosaya. Rikanto barimando robo shandara baraba. Naomba nirudi tena pale watu wa Mungu. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza. Kwa hiyo nirudi tena pale nikuonyeshe kwamba maombi ni kitu cha ufahamu. Wanamwambia Yesu utufundishe sisi kusali. Kwa hiyo wakati jambo la pili kuhusiana na maombi ni kwamba maombi pia yanahitaji mwalimu mzuri. Unahitaji mwalimu mzuri ili uweze kuomba sawa sawa. Unamhitaji mwalimu mzuri wa maombi ili uweze kuomba sawa sawa. Hapa kwenye ile andiko Luka 11 mstari wa kwanza kuna walimu wawili wa maombi. Wa kwanza ni Yohana Mbatizaji, wa pili ni Bwana Yesu ambaye wanafunzi wake wamemuona. Na kwa nini wanafunzi wa Yesu wamemchagua Bwana Yesu? Hawajamchagua kwa sababu Bwana Yesu labda alikuwa ni kiongozi wao au ni mwalimu wao. Kuna siri waliziona kwenye maombi ya Bwana Yesu. Kwa sababu hii haikuwa mara ya kwanza wanamuona akiomba. Bwana Yesu alikuwa ameshaanza kuomba hata kabla ya hapo. Ukirudi Luka sura ya 9, utaona Bwana Yesu anaomba mpaka Elia na Musa wanashuka. Mpaka uso wake unabadilika na mavazi yake yanabadilika. Ila hapa hawakumwambia Bwana Yesu. Hawakumwambia Bwana Yesu kwamba awafundishe kuomba. Kuna kitu hapo katikati wamekiona kupitia maombi ya Yesu, kupitia maisha ya maombi ya Yesu. Na ndio maana wakaomba kufundishwa kuomba. Kwa hiyo cha kwanza, kwa nini wanafunzi wa Yesu wameomba Bwana Yesu awafundishe kusali? Ni kwa sababu ya aina ya maisha ya maombi ya Bwana Yesu. Yalikuwaje? Ya kwanza yalikuwa ni maisha ya maombi yenye mwendelezo. Ya pili yalikuwa ni maisha ya maombi ya Bwana Yesu yenye matokeo. Yesu alikuwa anamshukuru Mungu. Yaani kuna wakati ana ujasiri, anamshukuru tu Mungu kwa sababu anamsikia na Mungu anamjibu. Yesu anasema, na Baba najua ya kwamba kila nikiomba huwa unasikia. Maana yake sio tu unasikia, unajibu. Kwa sababu Mungu anasema tuwe na ujasiri kwamba akisikia tunajua akisikia tayari anakuwa amejibu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walikuwa wanajua, wanaona uhakika kwenye mambo ya Bwana Yesu. Kila akiomba Mungu anajibu. Kila akiomba Mungu anajibu. Lakini kingine walichokiona kwa Bwana Yesu, waliona kiwango cha Yesu kujitoa kwenye maombi. Wakaona kiwango hiki akisukumwi tu na energy ya mwili, kinasukumwa na energy ya maarifa. Kuna aina ya ufahamu ambao Bwana Yesu anao. Haiwezekani eti sisi tunaomba lisali moja hata hatumalizi, tunalala. Mimi Petro, mimi Yakobo, mimi Yohana. Lisali moja hatumalizi, tunalala. Lakini yeye anaweza akakesha usiku mzima mpaka asubuhi. Kuna wakati mwingine Bwana Yesu aliwatanguliza wanafunzi wake akamwambia, tangulieni kwenda, mniache hapa. Yesu akabaki anaomba mpaka saa 9 alfajiri. Alafu akaanza kuwaendea akiwa anatembea juu ya maji. Waliona jinsi ambavyo Yesu amejidhabihu na anajidhabihu kwa muda mwingi, lakini pia kwa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kingine, walitaka Yesu awafundishe namna ya kuomba kama mwana wa Mungu. Namna ya kuomba kama mwana wa Mungu. Kwa sababu Yesu alikuja, alikuwa na kazi mbili, kuufunua Baba wa Mungu na kuufunua uwana, jinsi ambavyo mwana anapaswa kuhusiana na baba yake ambaye ni Mungu, na jinsi ambavyo Mungu anahusiana na watoto wake ambao ni sisi. Kwa hiyo alikuja awafundishe namna ya kuomba kama wana. Na ndio maana unaona mstari unaofuata Luka 11 mstari wa pili anaambia mkiwa katika kusali, anasema akamwambia msalipo semeni, msalipo semeni baba yetu. Baba, tena hapa amesema baba, alafu kwenye mabano ndio imewekwa yetu uliye mbinguni. Maana yake alikuja awafundishe kuomba kama wana. How to pray as sons and daughters of the Most High. Kwa hiyo kuna namna watu wengine wanaomba, lakini pia kuna namna wewe unapaswa kuomba.
Na kwa sababu kila aliyempokea Yesu amefanyika kuwa mwana wa Mungu, lazima ujifunze kuomba kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, twende haraka haraka. Ni mambo gani sasa unapaswa kuyafahamu? Au ni aina gani ya ufahamu unapaswa kuwa nao kama mwombaji? Ni aina gani ya ufahamu unapaswa kuwa nao kama mwombaji? Hapa sasa nataka unipe masikio yako sana. Ni aina gani ya ufahamu ambao unapaswa kuwa nao kama mwombaji? Cha kwanza, ni aina gani ya ufahamu ambao unapaswa kuwa nao kama mwombaji? Cha kwanza ni kumjua Mungu. Ufahamu wa kumjua Mungu. Kwenye mabano utaweka unayemuomba. Kumjua Mungu kwenye mabano, jibu yako yataathiriwa na ufahamu wako. Mungu anajibu zaidi yale tuyaombayo au tuyawazayo. Kwenye kuwaza ndio ufahamu upo. Ufahamu wako unaweza ukaathiri kiwango cha majibu utakachopokea au aina ya majibu utakayopokea. Kiwango. Angalia hapa. Cha kwanza nimekuambia aina ya ufahamu unayohitaji kama mwombaji. Aina ya kwanza ya ufahamu ni kumjua Mungu. Kwenye mabano nimekuambia umjue unayemuomba. Haya. Andika ile andiko la kwanza, Ayubu 22:21, Ayubu 22:21, Ayubu 22:21. Lazima umjue sana unayemuomba. Umjue sana unayemuomba. Angalia Ayubu 22:21 anasemaje? Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo muombaji atakaye, kwa sababu muombaji atakayetembea kwenye amani baada ya kuomba au akiwa anaomba, amani hii watu wa Mungu sio amani ile ya kuwa unasema nina amani ndani ya moyo. Amani hii ni amani ambayo inaongelewa hapa, imebeba mafanikio, imebeba ulinzi, imebeba ustawi. Ni amani ambayo imebeba mafanikio, imebeba ulinzi na imebeba ustawi. Angalia, sema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo muombaji ambaye mema yatamjia, yatamjia kwa kiwango cha ufahamu wake, sio kwa kiwango cha maombi yako. Andika hivi, mema yatakujia sio kwa kiwango cha maombi tu, ni kwa kiwango cha ufahamu wako kama muombaji. Mema yatakujia kwa kiwango cha ufahamu wako kama muombaji. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Mema yatakujia kwa kiwango cha ufahamu wako kama muombaji. Randa bashaka reka barabasha mantori marabashande reka namasha paradabaya jalibara namakai. Ngoja nisome kwa tafsiri nyingine. Mema yatakujia kwa kiwango cha ufahamu ulionao. Shande gabarada basai. Ai. Rudi tena pale. Rudi tena pale. Shakadia balata. Tafsiri ya The Message anasema acquaint now thyself with him. Oh no. Tafsiri ya The Message anasema give in to God, come to terms with him and everything will turn out just fine. Tafsiri yake yani hapa mimi nachukua kipengele cha mwisho, maana yake ni kwamba kadri unavyozidi kumjua Mungu, kwenye hicho kipengele cha mwisho anasema kila kitu kitageuka kuwa kizuri. Everything will turn out just fine. Kila kitu kitageuka kuwa kizuri. Kila kitu kitageuka kuwa kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiri nirudi tena nirudi kwenye hilo andiko. Aya, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujilia. Kwa hiyo kingine, nini utapata kwenye chumba cha maombi kinaendana na nini unafahamu kuhusu unayemwomba. Nini utapata kwenye chumba cha maombi kinaendana na nini unafahamu, au inaamuliwa na nini unafahamu kuhusu unayemwomba. Nini utapata kwenye chumba cha maombi inaamuliwa na nini unafahamu kuhusu unayemwomba. What you will get or acquire from the place of prayer depends on how much do you know About God, huyo ambaye unaenda kumwomba, Mungu ambaye unamwomba. Nini utapata kwenye chumba cha maombi inaamuliwa na nini unajua kuhusu unayemwomba. Yohana 11:42. Yohana 11:42. Huyu ni Bwana Yesu. Yohana 11:42. Anasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria hapa, anasema nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Wewe ndiwe uliyenituma. Angalia, anasema nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Tafsiri yake ni kwamba Yesu alikuwa anamjua Mungu kiasi kwamba anajua mpaka Mungu akimsikia anajua kwamba Mungu amemsikia. Yaani unajua anamjua anayemuomba mpaka akisikia anajua kabisa leo amesikia. Hivi nikuulize wewe, ni lini umewahi kuomba ukajua Mungu amekusikia? Kwa sababu kuna wakati unaomba huku bado una mashaka mashaka. Huku bado una mashaka mashaka, hivi atakuwa hivi Mungu atakuwa amenisikia au hajanisikia? Hivi atakuwa ameyapokea maombi yangu au hajayapokea? Kumjua. Bila sema nami najua kwa wewe unanisikia siku zote, na kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu alikuwa anamjua Mungu kwa kiwango ambacho hata Mungu akisikia anajua. Maana yake kama Mungu hajasikia, Yesu pia alikuwa anajua. Lakini alikuwa anamjua Mungu kwa kiwango ambacho ufahamu wako kuhusu Mungu utaamua uthubutu wako kwenye maisha. Ni kitu kingine cha kuandika. Huwezi ukaenda kwenye msiba ambao watu walishamaliza kuzika. Ni siku ya 4. Mtu yuko kaburini ni siku ya 4. Ananuka. Kusema ananuka maana yake kuna viungo vimeanza kuoza. Alafu unafika tu unasema, "Hey, Lazaro, njoo huku nje," kama unamuita mtu aliyekaa ndani. Ufahamu wako kuhusu Mungu utaamua uthubutu wako kwenye maisha. Angalia Paulo, moja ya siri, alikuwa mtu mwenye matokeo makubwa. Sio tu alikuwa anaomba, Paulo alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamjua aliyemwamini. Wafilipi sura ya 3, tena tuanzie ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Wafilipi sura ya 3, tuanzie ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Anasema hivi, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Paulo anasema anahesabu mambo yote kuwa kama nini? Anahesabu mambo yote kuwa hasara, vitu vyote alivyopotea. Yaani anahesabu vitu vyote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Sio tu kumjua Kristo, kuna uzuri aliuona katika kumjua Kristo. Ngoja nikupe siri. Mungu alikuwa ananifundisha. Nimekuwa na kipindi fulani hapa katikati cha kuomba na kumshukuru Mungu sana. Mungu akawa ananifundisha moja ya siri ambayo Daudi alikuwa anatembea nayo. Kwa sababu kuna wakati nikawa najiuliza, inawezekanaje Daudi akaomba mara 3 kwa siku na akasifu mara 7 kwa siku? Inawezekanaje? Nikawa najiuliza inawezekanaje? Mungu akaniambia kuna uzuri ambao Daudi alikuwa anaufahamu kuhusu Mungu ambao hujaufahamu, ndio maana kuna kiwango chako cha kumtaka Mungu na kumtamani Mungu kipo chini. Akaniambia fungua kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 24 mstari wa 7, 27 mstari wa 4. Daudi anasema neno moja nilitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwake nikitafakari nini? Nikitafakari nini? Uzuri. Kwa hiyo kuna namna Daudi, kuna uzuri alikuwa anaujua kuhusu Mungu ambao Daudi alikuwa tayari kuacha chochote na kukataa vyote na kulitaka hilo neno moja peke yake. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Paulo anasema kwa uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote. Ukijua uzuri wa Kristo, mtu wa Mungu, utakubali kuacha vitu vyovyote vinavyotaka kukutenga na Kristo. Utakubali. Nini kinafanya unaachilia achilia na kuachilia achilia achilia tu kwa wepesi? Kwa sababu hujaona uzuri wa Kristo. Hujaona uzuri wa Kristo. Na mwingine anamfuata Yesu kwa sababu hataki kwenda jehanamu. Ufunuo wako umekaa vibaya, japo utakusaidia uende mbinguni.
Paulo alikuwa tayari kupata hasara ya mambo yote, ya kila kitu, kwa ajili ya uzuri. Kuna ufunuo. Moja ya ombi utakao uliombe kuanzia leo ni kumwambia Mungu, nisaidie nikujue. Mungu, nionyeshe uzuri wako ambao sijawahi kuuona. Nionyeshe. Kuna namna, kwa sababu unaona Daudi alikuwa ni mtu aliyejua uzuri wa Mungu. Paulo alikuwa ni mtu aliyejua uzuri wa Mungu, na kwa sababu hiyo alikuwa tayari kupata hasara ya mambo yote. Yaani Paulo ni mtu ambaye ikifika ratiba yake ya maombi, na wakati huo ndio yuko dukani, labda mteja amekuja, mteja anataka kununua vitu vya milioni 6, Paulo atafunga duka. Ni muda wake wa maombi umefika, ataenda kuomba. Bora apate hasara yule mtu mmoja kwa sababu ya uzuri. Leo namna yako ya kuhusiana na Mungu ni kama vile ina shida shida. Yaani kuna wakati upo serious na kuna wakati haupo serious kwa sababu ya kiwango chako cha ufunuo wa uzuri wa Mungu unayemfuata. Alafu angalia mstari wa Paulo anasema nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Ili nimpate Kristo, nipate Kristo. Alafu tena mstari wa 9 anasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Angalia mstari wa 10, ili nimjue yeye, that I may know him, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, anasema nikifananishwa na kufa kwake. Mstari wa 11, ili nipate kwa njia yoyote anasema kuifikia kiama ya wafu. Kiama ya wafu ni ufufuo wa wafu. Kwa hiyo Paulo anasema ili nimjue, yani alikuwa tayari kuacha vitu vingine vyote ili amjue Mungu. Alikuwa tayari kuacha vitu vingine vyote ili amjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ramashanda rekanda barabashaya. Aya, naomba nirudi tena. Naomba nirudi tena. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 11, sorry, mstari wa 32b. Huyu ni mwombaji mwingine Danieli, anaongelea kuhusu kumjua Mungu. Danieli Jarama karama sondoriaba rekana mashanta rimanda barabashanta mandorobo shandaraba. Anasema hivi Danieli 11:32b. Nianze tena hiyo 32. Anasema hivi, angalia. Nao anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Kwa hiyo andika kingine. Kwa Kiingereza hiyo neno kuwa hodari ni kuwa strong, ni kuwa imara. Hodari, kuwa hodari ni kuwa imara. Kwa hiyo uimara wa muombaji unaamuliwa na kiwango chake cha ufahamu kuhusu Mungu wake au Mungu anayemuomba. Elia alikuwa hodari, anawaambia manabii wa Baali iteni. Yuko tayari kusema Mungu atakayejibu kwa moto leo ndo atakuwa Mungu, na ambaye Mungu wake atajibu kwa moto tunamkata shingo yake. Kwa sababu kuna namna Elia alikuwa anamjua Mungu wake. Kuna namna Elia alikuwa anamjua Mungu wake. Kwa hiyo kiwango cha uimara wa muombaji kinaamuliwa na ufahamu na maarifa alionayo kuhusu Mungu wake. Sasa wewe Mungu wako ni Bwana Yesu. Alafu kingine anasema na kutenda mambo makuu. Maana yake maombi yatakayotenda mambo makuu ni maombi yaliyojengwa kwenye ufahamu wa Mungu unayemuomba. Kumjua Mungu unayemuomba ndio kutafanya maombi yako yatende mambo makuu. Kumjua Mungu unayemuomba ndio kutafanya maombi yako yatende mambo makuu. Yaani baada ya kuomba, exploits, mambo ya kushangaza na kutisha yanazaliwa kwenye maisha yako, yanazaliwa kwenye hicho ambacho unaombea, yanazaliwa kwenye huduma yako, yanazaliwa kwenye biashara yako. Mambo makubwa, sio vipofu tu kuona, kufanya mambo ambayo wengine hawajawahi kufanya kwenye siasa, hawajawahi kufanya kwenye biashara, hawajawahi kufanya kwenye ndoa, kwenye huduma. Kiwango cha ufahamu wako ndo kinaamua kiwango chako cha mambo makuu utakayotenda. Halo, tunakwenda kwa pamoja watu wa Mungu. Tunakwenda kwa pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya, subiri tena nikuongezee tena andiko jingine. Shanda karabaya. Kitabu cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 2.
Anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo kuna mtu unakuta anaomba yuko masaa 10, tiki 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 taka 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 riga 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 ra ra ra. Ukimuuliza ulikuwa unaombea nini? Hajui. Tupe msingi wa basi ulikuwa unaomba Mungu akusaidie. Akusaidie kutokea kwenye ufunuo wa neno au kutokea kwenye, yani kuna andiko gani umesimamia, kuna ahadi gani ya Mungu umesimamia, hajui. Pia sema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Sio sauti yako. Japo kuomba kwa sauti ni kitu cha muhimu. Kuomba muda mrefu ni kitu cha muhimu. Lakini kuna maana sana kama ukiomba ukiwa na ufahamu na maarifa. Angalia hapa anasema kwa maana washuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Lakini si katika maarifa. Maana yake ni hivi, juhudi ya kuomba isiyojengwa kwenye maarifa haizai matokeo. Haizai matokeo. Juhudi ya kuomba isiyojengwa kwenye maarifa haizai matokeo. Lazima ujenge kwenye maarifa. Muombaji ambaye atakesha na asubuhi amekesha bure, amefanya kazi ya kuchosha, ni muombaji ambaye hana maarifa, ila alikesha. Unaweza ukawa ni muombaji mzuri, ila muombaji unayefanya kazi ya kuchosha. Ni kweli tunasema hakuna maombi yanayopotea, lakini maombi yasiyoombwa kwa ufunuo, yasiyoombwa kwa ufahamu, yanaweza kupotea. Yanaweza kupotea. Angalia, Petro anamwambia Yesu, Luka sura ya 5 mstari wa 4, anamwambia Yesu, anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Yesu, tweka mpaka kilindini, mkazishushe nyavu zenu, mvue samaki. Mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kwa nini walifanya kazi ya kuchosha usiku kucha? Hawakuwa na neno. Hawakuwa na neno, ila walikuwa na juhudi. Hawakuwa na neno, ila walikuwa na juhudi. Petro anahitimisha kwa kusema, anasema tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Maana yake ni kwamba usianze kuomba kama hujapata neno. Don't begin to pray kama hujapata ufunuo wa neno. Usianze kuomba, utafanya kazi ya kuchosha. Wana juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, angalia Petro. Sasa tuseme Petro alikesha usiku mzima mpaka asubuhi, hakuwa na neno la kusimamia, hakuwa na neno la kusimamia. Ndio maana aliondoka mtupu. Kwa hiyo andika hivi, kuomba bila neno ni kufanya kazi ya kuchosha. At the end of the day you will get tired, utavuja jasho, sauti itakauka, mwili utachoka na hautakuwa na cha kuonyesha. Kuomba bila neno ni kufanya kazi ya kuchosha. Petro alipopata neno, angalia nini kilitokea. Mstari wa 6 anasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Tafsiri yake nini? Muombaji mwenye neno ni muombaji atakayetembea kwenye majibu mengi mno. Muombaji mwenye neno, mwenye ufahamu, ni muombaji atakayetembea kwenye majibu mengi mno. Rikama na mashanda. Alafu angalia anasemaje? Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wanataka kutembea kwenye utele wa majibu, tembea kwenye utele wa ufahamu. Utele wa ufahamu, utele wa neno, unaamua utele wa majibu kwenye chumba cha maombi. Muombaji mwenye utele wa neno ni muombaji atakayetembea kwenye utele wa majibu. Muombaji mwenye utele wa ufunuo ni muombaji atakayetembea kwenye utele wa majibu. Muombaji mwenye utele wa maarifa ni muombaji atakayetembea kwenye utele wa majibu. Ni muhimu kujua hiyo. Ni muhimu kujua hiyo. Randa mashanda. Mithali 11 mstari wa 9. Mithali 11 mstari wa 9. Anasema asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Alafu kipengele B, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Kwa hiyo weka hivi, bali waombaji watapona kwa maarifa. Kwa hiyo ni maarifa yatakayokuponya kwenye chumba cha maombi. Ni maarifa, sio kelele, sio sauti, sio mbinu, maarifa.
Haya. Mwingine anasema kuna wengine ambao wao wanayakataa maarifa. Wao yeye anathamini sadaka. Yaani hata unafundisha mambo kama hayasikilizi. Yeye anataka aje tu atoe sadaka yake, umtamkie neno, hiyo imeisha. Mungu anathamini maarifa kuliko sadaka. Andika pia hiyo. Mungu anathamini maarifa kwa muombaji kuliko sadaka ya muombaji. Mungu anathamini maarifa ya muombaji au kwa muombaji kuliko sadaka ya muombaji. Hosea sura ya 6 ule mstari wa 6. Hapa amesema wenye haki watapona kwa maarifa. Maana yake muombaji ambaye ataenda kwenye chumba cha maombi na ataondoka na uponyaji ni muombaji mwenye maarifa, sio mwenye sauti kubwa. Mimi napenda kuomba kwa sauti. Napenda na siwezi kuacha. Lakini sio sauti yangu inanisaidia, ni maarifa yananisaidia. Hosea 6 mstari wa 6 anasemaje? Maana nataka fadhili wala si sadaka. Fadhili ni rehema. Maana yake Mungu anataka rehema. Rehema ndio zitakurudisha kwenye mahusiano na Mungu na sio sadaka yako. Unataka kumuonga Mungu, kumpa Mungu sadaka wakati hauna mahusiano mazuri naye ni kujaribu kumuonga, na Mungu ameshakataa tusipokee rushwa na yeye apokee rushwa. Yeye sio dhalimu, hapokei rushwa. Kwa sababu kuna watu wengine unakuta hajaokoka, anakuja kanisani ni mzinzi, ni mlevi, ni mwizi, hela alionayo ameiba, mradi fulani utakiwa ufanyike wa kusaidia watu wajane labda wajifungue, yeye kaiba hela, anakuja kutoa sadaka kanisani ya kupaua mabati. Mungu hela sasa hivi hapokei. Anataka mahusiano kwanza kabla ya sadaka. Kwa hiyo nawe kama muombaji, jenga mahusiano yako na Mungu kwanza kabla ya sadaka zako na Mungu. Alafu angalia anasemaje cha pili, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo kwa Mungu, ukimuuliza Mungu kwa muombaji, wewe unaangalia nini? Atakwambia anaangalia ufahamu wake kuliko sadaka zake. Maana yake ni kwamba, andika hivi, ni kipaumbele cha Mungu muombaji awe na maarifa mengi kabla ya sadaka nyingi. Sijasema kuliko sadaka nyingi, sadaka nyingi zinahitajika, ila ni kipaumbele cha Mungu ya kwamba muombaji awe na maarifa mengi kabla ya sadaka nyingi. Hosea 6 mstari wa 6. Ni kipaumbele cha Mungu ya kwamba muombaji awe na maarifa mengi kabla ya sadaka nyingi. Kwa hiyo ufahamu wa kwanza unaohitaji mtumishi wa Mungu ni unahitaji kumjua Mungu. Na kwenye kumjua Mungu nitakwambia mambo kama manne ya kujua kuhusu Mungu. Lakini cha kwanza nakupa kwanza maandiko. Twende tena andiko jingine. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Huyu Hosea, huyu nabii alikuwa na maarifa sana. Hosea alikuwa na maarifa sana. Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Andika hivi, muombaji asiyekuwa na maarifa ataendelea kuangamizwa. Muombaji asiyekuwa na maarifa. Hiyo watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa ni kwamba waombaji wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo muombaji asiyekuwa na maarifa ataendelea kuangamizwa vile vile. Unaweka na hiyo Hosea 4:6. Muombaji asiyekuwa na maarifa ataendelea kuangamizwa vile vile japo ni wa Mungu. Ndio maana pale amesema anataka rehema kwanza. Rehema zitakupa mahusiano. Lakini ukishapata mahusiano unahitaji kumjua sasa huyo ambaye unahusiana naye. Unahitaji kumjua. Haupaswi kuishia kwenye level tu ya kwamba ulishakiribu sala ya toba. Unapaswa kuwekeza kwenye kumjua Mungu. Muombaji asiyewekeza kwenye maarifa ataendelea kuangamizwa. Maana yake maombi sio mbadala wa maarifa. Maombi sio mbadala wa maarifa, na maarifa pia sio mbadala wa maombi. Vyote vinategemeana. Vyote vinategemeana. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa, kwa kukosa maarifa. Alafu anasemaje? Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Maana yake Mungu alimpa huyu muombaji nafasi ya kupata maarifa, lakini yeye akayakataa. Akayakataa maarifa. Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe. Tafsiri yake ni kwamba, andika tena, muombaji anayekataa maarifa amekataliwa na Mungu, na maombi yake yamekataliwa na Mungu. Kwa hiyo unajuaje maombi ya huyu mtu yamekataliwa? Ona, ni maombi yasiyokuwa na maarifa, na haya maarifa ni maarifa kuhusu Mungu. Unapoanza kuomba na hauna maarifa kuhusu unayemuomba, na baadaye nitakueleza maarifa mengine, ni maombi ambayo yatakataliwa. I tell you, kama Mungu anaweza kumkataa mtu anayekataa maarifa, kwa hiyo na muombaji asiyataka maarifa kwanza, yeye anataka kuendekeza mahitaji kwanza, hataki maarifa kwanza, anataka mahitaji kwanza. Ni muombaji ambaye maombi yake yanakataliwa na Mungu amemkataa.
Na Mungu akikukataa wewe, maana yake amekataa na maombi yako. Kwa hiyo kuna waombaji waliokataliwa.